Yes, mtazamaji wa Dunia TV, bado tuko na mwalimu Yanga baada ya zoezi ya kugawa tiketi kwa mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao wamejitokeza siku hii ya leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Turejee katika mchezo wa leo ambapo klabu yako jezi mpya, uzi mpya kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu unauzungumziaje mchezo huu?
Kwanza mchezo wa leo tumesema lazima tuweke isibati katika nchi hii, ijulikane timu kubwa ni nani na timu ndogo ni nani. Tunataka tuwafundishe watu adabu. Na anasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kama Mazembe hajafunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Jana taifa limeingia hasara. Mama Samia ameweka karibia milioni 10 na kadhalika, milioni 5 kwa kila goli. Milioni 15 zote wamechukua Waarabu wameondoka nao. Sasa mama ni lazima tumfariji kwa viwango vikubwa zaidi. Kiwango kikubwa zaidi lazima leo Mazembe tumpige 2+. Yaani 2, 3 na kadhalika. Leo Mazembe ndo atafahamu. Tumesema Mazembe mmeyakanyaga. Mmewadunda sana upande wa pili sana ndugu zetu sana. Maonea sana. Lakini watakao fahamu pamoja na kuonea ndugu zetu, timu ambayo inaweza kuleta furaha na faraja katika nchi hii ni Yanga. Kwa Mazembe mshaingia kwenye mfumo. Leo Mazembe hatoki. Tunafunga leo, tunashinda leo. Tunaanza kuambia duniani kuwa timu kubwa katika ardhi ya Tanzania ni Yanga. Hizo timu zingine za upande wa pili wanapita katika tundu la sindano kwenda katika hizo hatua makundi. Hawapiti kwa sababu kama ni bora. Kwa ubora wetu sisi tutathibitisha pale. Na vijana wametuahidi leo. Kwa tunaondoka na ushindi na Mama Samia jana nafahamu umelia sana, nchi imelia sana. Kesho asubuhi kila raia wa Tanzania watafurahi katika nchi hii.
Ikumbuke kwamba Mazembe tangia aje, ikumbuke kwamba tangia Mazembe atue hapa Dar es Salaam hajawahi kufungwa, aidha ni sare ama pointi 3.
Mazembe achomoki.
Uone kama kuna ugumu wowote siku ya leo?
Jana nataka ufahamu kitu kimoja. Mazembe ameshazeeka, yani Mazembe yule sio Mazembe huyu. Nimeangalia mechi ya Mazembe na Vital anapigwa goli 2-1. Nimeangalia Mazembe anacheza na Azam kule Zambia friend match. Nimeangalia Mazembe amecheza na nanu na ya Bamako 3-1, sawa? Mazembe ukiangalia current performance Mazembe na Yanga, Yanga the best kuliko Mazembe. Si unanielewa? Kunaangalia current performance, lakini vile vile Mazembe wachezaji ambao anawataka Yanga mwachukua. Kennedy Musonda Mazembe alikuwa anamtaka, Yanga akamsajili. Baada ya kumkosa Kennedy Musonda akamsajili Alex Ngoga. Achana vile vile, lakini mchezaji kama Mukoko Tonombe kwa Yanga mpaka anaondoka na alia anakosa nafasi, lakini kwa Mazembe ni kiplayer. Si unaelewa? Ukichukua mchezaji mmoja mmoja kati ya Yanga na Mazembe unakuta Yanga the best kuliko nani? Kuliko hiyo ndio jeuri inatupa sisi. Na jeuri nyingine hapa kwa Mkapa hapa tumesema kwa Mkapa umeshakufa wengi. Hapa kwa Mkapa tushasema kuna makaburi mengi. Hili binadamu yoyote ajifunze kifo. Ni lazima aangalie kaburi. Kwa Mazembe tamwambie kaburi ile 2014 15 National Rally anakufa hapa dakika 86 goli la Cannavaro. Tamwambia kaburi hapo la mbele ni mnyama kila siku anakufa kuna uwanja. Kaburi la mbele pale Saragada Angola, kaburi pale ni Azam, si ndio? Baada ya kuona makaburi atajifunza nini maana ya kifo. Mazembe hachomoki leo. Yaani afanye afanyavyo. Yaani tumesema tutamlazimisha, yani atake hasitake. Mazembe achomoke leo kwa
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao mpaka hivi sasa bado hawajajitokeza kwa ile kasi ambayo tumeizoea kuiona.
kwanza mashabiki wa Yanga, huu hapo muona uwanja huu. Uwanja tumesema ni mdogo. Uwanja wa Mkapa ni mdogo. Sasa hivi hii inaenda saa 9, sawa? Watu washajazana kule. Hawa nje ambaki wacha, lakini nakuhakikishia leo haya mageti pasipokuwa na ulinzi wa salama, watu tiketi zitaisha, watu watavunja mageti. Kwa jambo la msingi tunaambia ambao wako nje huku tuingie ndani ili baadaye isije kata fujo, kwa sababu kuna watu watakosa tiketi na ambao makata tiketi huko nje italeta shida katika ile geti. Tutaka tuambie mashabiki wa Yanga, huu uwanja leo watu watakanyagana. Mpaka jana usiku zilibaki tiketi 5,000 tu ambazo alikuwa hawajamaliza katika uwanja. Mimi nimetoka makao jana saa 6:30, nimetoka makao makuu pale. Karibia tiketi 45,000 zilikuwa zimenunuliwa. Zimebaki tiketi 5,000. Wote unakuta pembeni washakata tiketi. Si unanielewa? Huu uwanja lazima tujaze ndugu yangu.
Shukrani sana mwalimu.
Leo kuanzia 2, tukifunga chini ya 2 ndio chukua shilingi 10,000.
Nitakuja kwako.
Karibu tena mzee.
Yes, mtazamaji wa Dunia TV, ni mwalimu huyo anakwambia kwamba TP Mazembe ataoneshwa makaburi ya wenzake ya Azam, Simba na klabu zingine. Kwa hiyo na yeye kaburi lake linaandaliwa. Hii ni Dunia TV. Ndio kwanza tumetia kambi hapa katika nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Asante.